Watumishi wa Mungu wengine wanafanya masiala. Nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, miezi miwili iliyopita mimi Mungu alizungumza na mimi na nilimpigia simu Deo na nilimtumia message Deo Ndejembi yuko hapa. Nilimwambia kuna jambo Mungu anakwenda kukufanyia, nimefunuliwa na Mungu. Yuko shahidi, atatoa ushahidi hapa. Nilimtumia ujumbe na Deo, kama ninasema uongo utathibitisha. Nilimtumia ujumbe ya kwamba Mungu amezungumza na mimi, nimekuona unapanda kwenye red carpet. Mheshimiwa Spika, nataka nikuthibitishie uteuzi wa Deo Ndejembi kwa sababu mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, umetoka kwa Bwana mwenyewe. Nenda kamtumikie Mungu. Nafasi uliopewa kaka Deo imetoka kwenye mboni ya jicho la Mungu mwenyewe. Rais Samia ametumiwa tu na Mungu kukuendozi wewe kuwa msaidizi wake. Na neno langu la mwisho kwako kaka yangu Deo Ndejembi, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kama alivyosema kaka yangu Hussein Bashe, taifa letu limepita kwenye misukosuko mingi. Rais wetu ameonyesha utulivu mkubwa kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa moja. Mama huyu amepigwa mishale mingi, ameendelea kutulia na kuhakikisha anasimamia katiba na kuwatunza Watanzania. Rai yangu moja kwako Deo, nenda ukamfanye rais wetu apate utulivu. Nenda ukamfanye rais wetu awe na matumaini makubwa ya kutekeleza ahadi tulizozitoa kwenye kitabu cha ilani ya kuwatumikia Watanzania na kuwaletea maendeleo. Watanzania wanasubiri barabara, Watanzania wanasubiri maji, Watanzania wanasubiri umeme, Watanzania wanasubiri miundombinu. Nenda kamsaidie rais, na sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunakupa ahadi moja: tutakuwa wanyenyekevu kwako na kwa rais na kwa waziri mkuu, tutakuwa wanyenyekevu kwa nchi yetu. Na ninataka nikwambie, narudia tena, nilisema hapa, Rais Samia kwa mapenzi na kwa ulinzi wa Mungu wetu wa mbinguni atamaliza kipindi chake salama, atalivusha taifa letu salama, na sisi wa Tanzania tutaendelea kumwombea rais wetu na kumtia moyo. Mungu mbariki rais wetu, Mungu libariki taifa letu, Mungu ongeza uzalendo kwa Watanzania, tulipende taifa letu. Hatuna mama mwingine zaidi ya mama Tanzania. Mungu akubariki kaka yangu Deo Ndejembi, neema ya Mungu iendelee kuwa na wewe. Wapigwa magoti na wapakwa mafuta wa Mungu, tutaendelea kumlilia Mungu katika uso wake, akutunze na kuimarisha serikali yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana.